Mwanamke wa nne anayetakiwa kukaa eda ni mwanamke aliyeachwa kisha hapati hedhi, ama kwa sababu ya umri wake ni mdogo au umri wake ni mkubwa au chochote kimemtokea, hedhi yake imeshakoma. Huyo sasa ndiye sheria inasema akiachwa atahisabu eda yake kwa miezi mitatu, kwa sababu kipimo cha hedhi kwake hakipo tena. Na hii imekuja katika Suratu At-Talaq, Allah aliposema wallai yaisna min almahidi min nisaikum in irtabtum faiddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahidn, wanawake walioachwa na waume zao kisha hawapati hedhi, wameshakoma, hao watakaa eda kwa miezi mitatu. Na wanawake ambao wameolewa bado wadogo, labda hedhi bado hawajaanza kupata, naye akiachwa kipimo chake cha eda ni miezi mitatu. Hapa tumepata wanawake wangapi jamani? Katika aya hii wanawake wawili. Kuna mwanamke anayetakiwa kukaa eda kwa kuhisabu hedhi tatu, na kuna mwanamke anayetakiwa kukaa eda kwa kuhisabu miezi mitatu. Mwanamke anayetakiwa kukaa eda kwa kuhisabu hedhi tatu ni yule anayepata hedhi, anatakiwa eda yake aihisabu kwa mujibu wa hedhi zake. Na mwanamke anayetakiwa kukaa eda miezi mitatu, huyo ni mwanamke ambaye ameachwa, lakini kwa bahati mbaya hapati tena hedhi zake. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza anayetakiwa kukaa eda na eda yake ni miezi, eda yake ni hadi kujifungua kwake, ni mjamzito. Na mwanamke wa pili anaikaa eda miezi 4 na siku 10 ni mwanamke aliyefiwa na mume. Na mwanamke wa tatu anayetakiwa kukaa eda tena kwa kuhisabu hedhi tatu ni mwanamke aliyeachwa hali ya kuwa anapata hedhi. Na mwanamke wa nne anayetakiwa kukaa eda tena kwa mahisabu ya miezi mitatu na si vinginevyo ni mwanamke aliyeachwa hali ya kuwa anapata, hali ya kuwa hapati hedhi. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi mashekh, tuna wanawake wangapi? Tuna wanawake wangapi jamani? Tuna wanawake wanne, si ndio hivyo eh?